Hi everyone, karibuni katika mada ya leo ambayo ni umuhimu wa kuchagua njia au watu sahihi pale unapokuwa kwenye maumivu au machungu. Pale tunapokuwa kwenye maumivu au machungu ni muhimu sana kuangalia ni watu gani tunawashirikisha yale machungu na maumivu yetu na ni njia gani tunatumia, kwa sababu zinaweza zikatuangamiza au zinaweza zikatusaidia katika kulitatua hilo tatizo zaidi. Kwa hiyo ndio maana nikaona nilete hii mada na nionyeshe umuhimu wake. Namba moja, utapata faraja ya kweli. Faraja ya kweli kwa maana kwamba watu sahihi na njia sahihi zitakusaidia kuweza kuona hilo swala kwa upana wake. Na pia wanaweza kukuonyesha kwamba ni njia gani inaweza kukusaidia wewe kutokana na hayo. Na hakutakuwa na hali ya kificho ili hali kwamba tatizo halipo. Kwa mfano kama kutumia kilevi ili ujisikie afadhali kwa muda, lakini bado tatizo liko pale pale. Jambo lingine ni uwezo wa kusamehe na kuchukua majukumu. Watu sahihi na njia sahihi zinaweza kukusaidia wewe uweze kusamehe hata kama sio wewe uliweza kukosea, lakini uweze kusamehe, na pale inapobidi kujisamehe uweze kujisamehe pia, ili pia uweze kuchukua majukumu, kuona kwamba wewe ulichukua nafasi gani katika hili na ni nini majukumu yako sasa katika kuweza kuendelea na kuangalia njia nyingine za kuweza kutatua jambo hili. Swala lingine ni kujifunza kutokana na hayo. Pamoja na kwamba haya ni mambo magumu na yametupatia nyakati ngumu, ni vizuri tukachukua fursa ya kujifunza, na watu sahihi na njia sahihi zitatusaidia kujifunza, kuona ni vitu gani ambavyo unaweza kujifunza kutokana na haya yaliyotokea, ili vikusaidia hapo mbeleni baadaye, usije ukarudia makosa hayo hayo, au zikawa ni njia mbadala ambazo unaweza kutumia katika maisha. Swala lingine ni kwamba ni kupata uwezo wa kufanya maamuzi sahihi. Njia sahihi na watu sahihi wataweza kukusaidia kuona kwamba ili swala maamuzi gani ufanye, vitu chanya ni vipi, vitu hasi ni vipi. Na katika hivi ukifanya maamuzi yapi yanaweza kukupeleka katika mazingira hatarishi zaidi. Ukifanya maamuzi yapi yataweza kuwa ni ya manufaa zaidi na ndio uweze kuyachukua hayo. Swala lingine ni kuona mwanga na kuchagua kusonga mbele. Watu sahihi na njia sahihi zitakufanya uweze kuona aha, kumbe pamoja na haya kuna naweza nikasonga mbele. Pamoja na kupitia magumu yote inabidi tujifunze kutoka kwenye tatizo na kusonga mbele kwa sababu maisha yanaendelea. Kwa hiyo njia sahihi na watu sahihi ndio wataweza kukuonyesha namna gani unaweza kutoka hapo kwenye hilo tatizo na kuweza kusonga mbele. Asanteni sana kwa kunisikiliza, bila shaka zitawasaidia.